Rudi ili uendelee. Lakini kuna yule mwingine pia aliyokuwa akitoa adhana baada ya wewe, jina lake limenitoka kidogo, na yeye pia arudi. Lakini kuna shekhe wangu amekula suti nyeusi, amenikirimu sana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nilikuwa nikichelewa anaweka akiba ya ndizi naikuta msikitini. Walillahi alhamdu, nimeishi na ninyi vizuri. Mimi amiri msikiti wa Amani ni khatibu msikiti wa Amani, lakini pia mzee pale ndiye mzee wangu, lakini pia akiondoka wanabeba majukumu ya uimamu kutokana na ufinyu wa elimu yangu hii. Hawa vijana nawapa neno moja tu: kila kitu ambacho mtaenda kukifanya duniani kinasababishwa na ibada. Kamwe msije kuiacha ibada. Miongoni mwa hadithi ya Mtume inasema, jambo la kwanza atakalolianza kulihesabu mja siku ya Kiyama ni swala. Ikiwa nzuri swala yako, na matendo yako yatakuwa mazuri. Ikiwa mbaya swala yako, na matendo yako yatakuwa mabaya. Swala itakubadilisha. Haiwezekani unaswali swala tano, khamsu salawati fi awqati muayyana, alafu unazini, bado swala yako haijakubadilisha. Haiwezekani kama kweli unaswali swala tano bado muongo, swala yako haijakubadilisha. Haiwezekani kama kweli unaswali swala tano bado mnafiki, swala yako lazima swala ikubadilishe. Baada ya kusema maneno haya, tulianza kwa dua na tutamaliza kwa dua. Baada ya dua, mwalimu wangu mlezi, protokoli ya chakula itakuwa ni juu yako.